Toa taarifa kwamba kuna maiti 4 ambazo zilithibitishwa na madaktari. Kwa lugha nyepesi, watu waliofariki walikuwa 4, lakini vile vile katika hao tuna watu 7 ambao walibaki hospitali kwa kupewa matibabu ya kina, na katika 7 wawili wanapatikana hospitali ya Amana na watano hospitali ya Muhimbili. Lakini zaidi tukatoa tena taarifa ya kuwa kwa wale wote ambao walikuwa wamekwenda hospitali ya Muhimbili na baadhi ya hospitali ambazo zilipokea wagonjwa, wagonjwa wote waliruhusiwa kwa sababu hali zao za kiafya ziliendelea vizuri. Kutoka saa 11 mpaka leo tulikuwa bado hatujapeana taarifa. Naomba pia niendelee kutoa taarifa kwenu ya kwamba kutoka muda tulioachana mpaka muda huu tunapozungumza, tumekushafanikiwa tena kuokoa watu 7 ambao walikuwa kwenye basement ama kwenye floor ya chini kabisa ya jengo lililoporomoka. Katika watu 7 hao wote tumewapeleka hospitali, na kwa mantiki hiyo sasa tunasubiri taarifa ya madaktari ambao wamekwenda kuwahudumia watu hawa kwa haraka. Na katika watu hawa 7 wapo watu ambao madaktari watatuambia hali zao, kwa maana watahitaji kulazwa, watahitaji kupewa uangalizi maalum, watahitaji kuruhusiwa au vinginevyo. Na kwa mantiki hiyo, kama kutakuwa kuna jambo lolote lenye mabadiliko ya kitaarifa, tutapeana taarifa mapema iwezekanavyo. Ndugu waandishi wa habari, kutoka saa 8 mpaka karibu saa 9 za usiku tumekuwa pia tukipokea simu kutoka kwa wadau nje na maeneo haya kwamba bado kuna watu na ndugu zao ambao wanawasiliana nao wakiwa hai pale basement. Naomba pia niwape taarifa hiyo kwamba katika watu 7 hao ambao tumeendelea kuwaokoa wanatoka pia kwenye basement hiyo hiyo, na miongoni mwa watu ambao pia ndugu wamekiri kwamba walikuwa wanawasiliana nao. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni ushindi fulani ambao tunaendelea kushukuru sana vyombo vyote vya dola, kushukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na leo tunaye hapa katibu mkuu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jonas, lakini tunao pia manaibu mawaziri ambao wanatoka pia kwenye ofisi hiyo hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Nderiananga pamoja na naibu katibu mkuu. Wote hawa ni watumishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.